Kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ me Ebo Noah. Adwuma no yɛnya. Wode wo nneɛma ɛbɛhyɛ mu. Fa wo abusuafoɔ bra, fa wo ndamfofoɔ bra. Aduane a wobɛdi biribiara woba a na wode abɛhyɛ mu. Yɛ ntɛm na bra. Date no ɛnsesaeɛ. 25th December date no ɛnsesaeɛ. Nti yɛ ntɛm na bra. Wopɛ first, second, third, baabi a wopɛ biara woba a wobɛnya kwan ɛwɔ ark no mu. Nyame nhyira wo. Father, I am interceding. Father, I am interceding. Father, save your people. Have mercy on us. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Those that have covenant with you, God, are praying. Those that have covenant with you are asking for forgiveness. Father, please. Father, please. Those that have sinned are praying for forgiveness.
Kutoka Ghana, Nabii Ebo. Yeye amejenga safina 8. Safina hizi akidai kwamba kila safina moja inaweza kubeba watu milioni 600. Akaulizwa kwa nini Nabii Ebo unajenga safina wakati huu? Akasema ifikapo Disemba 25, 2025, wakati mimi na wewe tunajiandaa kusherehekea Christmas, huo utakuwa ni mwisho wa dunia. Sawa? Yeye amesema kwamba utakuwa ni mwisho wa dunia. Kwa nini akasema utakuwa ni mwisho wa dunia? Bado ameendelea kusema ya kwamba wakati amelala akiwa katika njozi alipata mafunuo kwa njia ya ndoto na Roho Mtakatifu kumwambia ya kwamba mwaka huu ndio mwisho wa dunia. Ni kweli ama sio kweli? Yeye na Mungu wanaelewa. Lakini watu wakamuuliza, Nabii Ebo, sasa watu gani ambao watakuwa wanaruhusiwa kuingia kwenye safina yako? Akasema kila mtu ambaye atawiwa kuingia na kujiunga na mimi mapema kabisa Disemba 25 asubuhi aje kwenye safina hii, nitamkaribisha. Safina zake ni 8 na kila safina inabeba watu milioni 600. Nabii Ebo sasa hivi ana wafuasi na waamini zaidi ya 300,000 wakiamini nabii ambazo anatabiri na wakiamini zaidi kulingana na taarifa hii ya kuwepo kwa mwisho wa dunia Desemba 25. Una lipi la kuniambia na una maoni gani? Kwa sababu naamini ya kwamba Disemba 25 ulikuwa unajiandaa kula Christmas, si ndio? Niambie hapo kwenye comment una lipi la kutuambia kuhusiana na Nabii Ebo. Lakini natamani kukumbusha kwamba hii sio mara ya kwanza kwa manabii kutoka Afrika kuweza kutabiri na kusema ya kwamba 2025 ni mwisho wa dunia. Wengine walisema April, wengine ndio hao wanakuja kutuambia Disemba ni mwisho wa dunia.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.